Mtoto mwanaume waweza kufanya chochote begani wake, naita jina lake Ushauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Sio lazima tuambie mpige makofi kwa maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Huyu najua hakuparticipate. Na sikukumbuka kuambia mfunze na wewe hujaniuliza. Ha. Maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mungu Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Makofi mazuri kwake. Maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele.
Makofi mazuri, makofi mazuri. Nari namusifuze madebe abona ntahamenya izo ndimu. Ahita ambwira ati zana. Utarudia tena. Maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele.
Maana kwa ajili yetu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Makofi mazuri kwa timu yote ambayo ni timu 1. Haya, maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu mtoto
amezaliwa
amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza,
mtoto mwanaume na uweza, naye ataitwa
naye ataitwa Mfalme wa Amani, Mungu.
Mfalme wa Amani, Mungu Mwenye Nguvu. Makofi mazuri kwake. Uyu nguyu we ntiyaruhagira. Kuja, kuja hapa. Are you ready? Are you ready to present? Haya, naenda kuhesabu, mtu ambie yale mmetuandalia. 1, 2, 3, go.
Luka mlango wa 2 mstari wa 7.
Luka mlango wa 2 mstari wa 7 inasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Makofi mazuri, makofi.
Luka mlango wa 2 mstari wa 7 inasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Makofi mazuri jameni, makofi mazuri jameni.
Luka mlango wa 2 mstari wa 7 inasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba la wageni.
Makofi mazuri kwake.
Luka 2 mstari wa 7 inasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Makofi mazuri kwake. Gladys.
Luka mlango wa 2 mstari wa 7 inasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Mazuri sana kwake.
Luka mlango wa 2 mstari wa 7 inasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Luka mlango wa 2 mstari wa 7 inasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Makofi mazuri kwa timu 2 yote kwa ujumla. Timu 3 ikiendelea kupita. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
1, 2, 3, go.
Luka mlango wa 2 mstari wa 10 hadi 12 inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Luka mlango wa 2 mstari wa 10 hadi 12 inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Luka mlango wa 2 mstari wa 10 hadi 12 inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema na furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Makofi mazuri kwake.
Luka mlango
Wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, malaika akawaambia, siogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Makofi mazuri kwake.
Luka mlango wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Makofi mazuri kwake.
Luka mlango wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenyu, mtamkuta mtoto mchanga amelala, amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Makofi mazuri kwake. Finally we have Prince.
Luka mlango wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, maana leo katika mji wa Daudi Luka mlango wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenyu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Makofi mazuri kwake. Team 4, the last one, wakipita mbele. 1, 2, 3, go.
Mathayo mlango wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, walipoiona ile nyota wakashangilia sana. Walipoingia ndani ya nyumba wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Walipiga magoti na kumsujudia, nao walitoa hazina zao, dhahabu, ubani na manemane. Hata hivyo, kwa sababu Mungu aliwaonya kupitia ndoto wasirudi kwa Herode, walirudi nchini kwao kupitia njia nyingine. Mathayo mlango wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, walipoiona ile nyota wakashangilia sana. Walipoingia ndani ya nyumba wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Walipiga magoti na kumsujudia, nao walitoa hazina zao, dhahabu, ubani na manemane. Hata hivyo, kwa sababu Mungu alionya kupitia ndoto wasirudi kwa Herode, walirudi nchini kwao kupitia njia nyingine.
Mathayo mlango wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, walipoiona ile nyota wakashangilia sana. Walipoingia ndani ya nyumba walimwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Walipiga magoti na kumsujudia, nao walitoa hazina zao, dhahabu, ubani na manemane. Hata hivyo, kwa sababu Mungu aliwaonya kupitia ndoto wasirudi kwa Herode, walirudi nchini kwao kupitia njia nyingine. Amen.
Mathayo mlango wa pili mstari wa 10 hadi 12 inasema, walipoiona ile nyota wakashangilia sana. Walipoingia ndani ya nyumba wakamwona ule mtoto pamoja na Mariamu mama yake. Walipiga magoti na kumsujudia, nao walitoa hazina zao, dhahabu, ubani na manemane. Hata hivyo, Mungu aliwaonya kupitia ndoto wasirudi kwa Herode. Walirudi nchini kwao kupitia njia nyingine.
Mathayo mlango wa 2 mstari wa 10 hata 12 inasema, nao walipoiona ile nyota wakashangilia sana. Walipoingia ndani ya nyumba wakamwona yule mtoto pamoja na mamake. Walipiga magoti na kumsujudia. Walimtolea hazina zao, dhahabu, ubani na manemane. Hata hivyo walionywa na Mungu kupitia ndoto wasirudi kwa Herode, wakaenda zao kupitia njia nyingine.
Mathayo 2 mstari wa 10 na Mathayo mlango wa 2 mstari wa 10 hadi 12 inasema, walipoiona ile nyota wakashangilia sana. Walipoingia ndani ya nyumba waliona ule mtoto pamoja na Maria mama yake. Walipiga magoti na kumsujudia, nao walitoa hazina zao, dhahabu, ubani na manemane. Hata hivyo, kwa sababu Mungu aliwaonya kupitia ndoto wasirudi kwa Herode, walirudi nchini kwao kupitia njia nyingine.
Makofi mazuri kwake. Finally we have Esther.
Mathayo mlango wa 2 mstari wa 10 hadi 12 inasema, walipoiona ile nyota wakashangilia sana. Walipoingia ndani ya nyumba wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Walipiga magoti na kumsujudia, nao walitoa hazina zao, dhahabu, ubani na manemane. Hata hivyo, kwa sababu Mungu aliwaonya kupitia ndoto wasirudi kwa Herode, walirudi nchini kwao kupitia njia nyingine.
Makofi mazuri kwa timu yote ya 4. Asanteni sana nyinyi wote, mmefanya kazi nzuri. Kila mtu amesoma vizuri.